Getu, mambo ni aje?
Poa, mambo kama kawa.
Safi, kwema kabisa. Ile sauti ya kuchana bado ipo ama sasa hivi imepungua pungua kidogo?
Ipo ipo ipo, imejaa.
Hebu tupe kidogo, tupe kidogo.
Yeah, baby kwangu njoo uzibe nyufa, wendo moyo wangu ukiondoka nitakufa, mpofu siwezi gusa, spika misabufa, bila kiazi au nyama siwezi kuwa sambusa. Tukikwazana hatununiani, nakupa kinuna twanga huku na kuomba samani, amini kwa penzi lako nilivyo mateka, nishakula yamini kwa nawe mpaka nazeka.
Getu, mambo ni aje?
Poa kama kawa.
Safi, naona vocal bado lipo na nini, unachana sana.
Kama lote ingawaje nina homa ila napambana.
Okay.
Yeah.
Okay, hali ikoje baada ya tumesikia pia na wewe upo Jimmy? Bila shaka ni mambo mazuri yanakuja.
Yes. Namshukuru Mungu. Jimmy's kama ulivyoona ni kampuni kubwa, wapo kibiashara zaidi na wapo pia kukuza mziki wa Tanzania mpaka kimataifa. So tutegemee mambo mazuri actually. Yeah.
Okay, na ujio wake unauonaje kwenye tasnia ya muziki ya sasa kuwekeza kwenye vijana kama nyie?
Nauona mbali, watakuza mziki wetu, tutabadilishana pia cultural kwa sababu wanasimamia pia wasanii wakubwa kama ulivyosikia kina Koffi, kina nani. Kwa hiyo tutegemee makolabo makubwa na mengi. Yeah.
Okay. Kwa muda mrefu ulikuwa tukusikii sana. Wapi ilipo?
Kikubwa unajua kuna muda unaweza ukafanya kitu ukaona mambo hayaendi sawa. Inabidi utulie kidogo, akili uchanganue nini unafanya, lakini pia kuwa kimya pia kuna sababu yake kama ulivyoona hapo. Mwenyezi Mungu amejalia. Tupo Jimmy's sasa hivi. Nadhani ukimya wangu ulikuwa una maana na maana yake ndio hii leo ambayo mmeiona.
Okay. Na wewe ni miongoni sasa hivi upo Mkubwa na Wanawe tena?
Yeah. Moyo bado upo kule ya yeah, mwanafamilia, ingawaje pia tume move kidogo na sio kwa ubaya.
Wewe mwanafamilia.
Mkubwa na Wanawe ni youth organization, kituo ambacho kinalea watoto wenye vipaji mbalimbali. So ukiwa pale si kana kwamba maisha yako yote yatakuwa Mkubwa na Wanawe. Nope. Kile ulichofundishwa, ile mbegu iliyopandwa ikionekana inaleta matunda, unatakiwa usogee, upishe wengine pia waje kujifundisha kile kitu ambacho umejifundisha wewe. Kwa hiyo sisi tulikuwa, ndio maana uliona ya moto walisogea, wakaja watu wengine, na sisi pia tumekuwa tumesogea, kuna watu wengine pia wanatengenezwa. Yeah.
So unawaambiaje sasa mashabiki wa muziki wako kwa ujumla, unapatikana wapi na wategemee nini sasa safari hii?
Okay. Kikubwa mashabiki zangu wategemee vitu vikubwa kwanza, ngoma kali kwa sababu tuko chini ya mikono salama, na pia waendelee kutu follow kwenye akaunti zetu kama mimi Getu TMK, YouTube pia waendelee kusubscribe, madude mengi yanakuja. Hivyo yani.
Shukran sana Getu.
Asante.